Huku vita katika maeneo ya Ghuba vikiingia siku yake ya nne, sasa vimeingia katika afisi mbili za ubalozi katika mataifa ya Saudi Arabia na Kuwait. Haya yamejiri saa chache tu baada ya ubalozi wa Marekani nchini Saudi Arabia kushambuliwa na vilipuzi vya Iran. Mwanahabari anayefanya kazi Saudi Arabia ameiambia runinga ya KTN kwamba mashambulizi hayo yamefanyika saa chache tu kabla ya watu kuondoka kwenye jengo hilo. Kama anavyoarifu mwanahabari Winfrey Owino, idadi ya walioaga dunia huko Iran kutokana na vita hivyo sasa imefikia watu 787.
Ni siku ya nne tangu vita baina ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran kuanza, hali ambayo imelemaza shughuli nyingi za kawaida katika maeneo ya Ghuba na hata maeneo mengine duniani. Wasafiri walibaki bila kujua la kufanya baada ya uchukuzi kusitishwa katika baadhi ya viwanja vya ndege kupaa na kutua na kusababisha safari za ndege 3,000 kusitishwa kwa muda hadi hali ya anga itakapokuwa salama.
The situation is worsening and widening by the hour, playing out our worst fears. UN Human Rights Chief Volker Turk says he is deeply shocked by the impacts of the widespread hostilities on civilians and civilian infrastructure since the conflict erupted on Saturday.
Mkenya anayefanya kazi Doha tuliyezungumza naye anasema kwamba hali ni tulivu iwapo tu vilipuzi na makombora hazijatupwa. Ili kulinda usalama wao, serikali imewaagiza kukaa nyumbani na kutowasiliana na watu walio nje ya mataifa hayo kuhusu hali ilivyo.
I think there was a bombing of kulikuwa na I think mahali kuna kuanga maji, I think ni water source ya this place. Yeah, but at night you always see that. Kama hiyo jana I experienced some missiles and all that. So we always being told like, you guys, you shouldn't just be walking in groups, kutembea tembea nje ovyo ovyo because kutakuwa na hizo nini za.
Kwa kawaida, jiji kuu la Saudi Arabia huwa na shughuli chungu nzima, haswa katika msimu huu wa Ramadhan. Lakini kwa sasa kumesalia mahame tu baada ya ubalozi wa Marekani kushambuliwa mapema leo. Lakini mwanahabari kutoka Riyadh anasema hakukuwa na majeruhi katika mashambulizi hayo, kwani wengi walikuwa wameshatolewa ndani ya jengo hilo.
Before the US Embassy attack, there was also an attack on one of the prominent Saudi petrol companies, Aramco. So it has also been bombed by drones and rockets. And that company shut down some of the activities.
Kwa sasa Marekani imefunga afisi za ubalozi wake wa Kuwait na Saudi Arabia na kuwaambia raia wake kutoka maeneo ya Ghuba kuondoka katika maeneo hayo, huku Uingereza ukipeleka mamia ya raia wake nyumbani. Kufikia sasa watu 787 kutoka Iran wamepoteza maisha yao tangu vita vianze, huku bei ya gesi ikipanda maradufu katika soko la dunia baada ya Iran kutishia kuchoma meli zote zinazopitia mlango wa bahari maarufu kama Strait of Hormuz. Hali hii imeleta mshike mshike kwa wanabiashara duniani. Mapema leo, Israeli wamevamia kundi la Hezbollah katika makao yao ya kuhifadhi silaha katika mji wa Beirut na kuingia nchini Lebanon. Hii ni baada ya kundi la Hezbollah linaloshirikiana na Iran kutuma vilipuzi katika kambi ya jeshi maarufu kama Haifa, wakidai kwamba ilikuwa ni njia yao ya kulipiza kisasi baada ya kiongozi wao Ayatollah Ali Khamenei kupoteza maisha katika mashambulizi ya Jumamosi. Winfrey Owino.